Sijawahi kufanya hii kazi.
Okay, fanya haraka basi twende kazini.
Nimebeba mzigo mzito, moyo unalia. Njia za dunia hizi si rahisi, rafiki wa kweli ni ndoto. Mwenzako nimezidiwa na huu mzigo mzito, nikitokwa na machozi, nipe bega la kujificha. Hii siri ni siri ya huba, nimejificha kwenye kivuli cha hisia zako. Hii siri.
Kwani una mahusiano na mdogo wangu?
Hapana.
Siachana naye bana, kamejaa hasira muda wote kama kana mimba.
Ninachotaka nikwambie, unielewe tu kuhusu kaka yangu. Aliamua kumsaliti kaka yako na kwenda kumchumbia Aisha ili aweze kumpata kwa makusudi tu, na hiyo ndio imekuwa njia ambayo anapenda kuitumia mara nyingi kumpata mwanamke mwenye msimamo.
Na wewe akiwa kama kakaako, kwa nini hukumshauri?
Nice. Kile kichwa hakishauriki. Yaani anapenda wanawake kuliko atakula. Yuko lazima atoe kiasi chochote, pesa yoyote, ili mradi aweze kumpata mwanamke aliyemtamani kimapenzi. So kupitia huo udhaifu wake aliokuwa nao, mimi nautumia kwa ajili ya kupata pesa, akinituma kwenye mambo yake.
Kwa hiyo unashirikiana naye kutengeneza maumivu kwa mtu mwingine?
No, nice. Sasa nifanyaje? Nikatae pesa?
Kwani wewe una kazi nyingine mpaka utegemee pesa kutoka kwa kakako?
Of course mimi na biashara zangu, lakini linapokuja swala lake yeye kutenda kazi yake, sina budi tu kuitenda, kwa sababu hata biashara yangu pia yeye ndo aliyeniwezesha.
Sawa, nimekuelewa. Labda kama utakuwa na jambo jingine umepanga kuniambia.
Yeah, nice. Lipo. Nice. Nimejikuta kuwa dhaifu sana kwako toka siku ya kwanza nilipokuona. Sina budi kukiri wazi kwamba nimetembea safari ndefu sana kwenye mapenzi, lakini nahisi safari yangu imefikia mwisho. Namaanisha nakupenda.
Yaani mimi nahisi bado safari yako haijafika mwisho. Unaweza ukaendelea na safari yako kakangu.
Nice. Huu sio utani. Nakwambia ukweli. Nakupenda sana.
Mo, naomba usinichanganyie karanga na kachumbari.
Kuwa mwelewa basi. Mimi siwezi kukupenda.
Okay. Siku ukinikubalia, nitakwambia ukweli uliopo kati ya kakaangu na familia yenu.
Hii namba yako ndio napokea pesa?
Yeah.
Okay. Nimekutumia 300,000. 100,000 kwa ajili ya kunyoosha miguu na 200,000 kwa ajili ya mshahara wako.
Wow. Kwa hiyo hapa nitakuwa na madai 300,000 mwisho wa mwezi.
300,000?
Yeah. Mshahara wangu si ni 500,000 kwa mwezi?
Ndivyo mlivyokubaliana na mdogo wangu 500,000 kwa mwezi?
Ndio.
Haraka naomba uniambie ukweli. Una date na mdogo wangu?
Hapana, mimi si date na mdogo wako. Na wala hatujawahi kuzungumza kuhusu habari za mapenzi.
Inaonyesha wazi kwamba anakupenda sana. Na ndio maana anavyotuona tuko wawili hivi anashikwa na wivu mno. Ila kama kuna kitu mnanificha, nitajua tu.
Nikuulize kitu.
Niulize.
Mdogo wako ana umri gani?
Miaka 22 sasa.
Ni mwanafunzi?
Mbona maswali yote haya?
Nijibu tu, kuna kitu nataka nikwambie.
Hapana, ameshamaliza chuo.
Okay. Maana yake ni kwamba ana vigezo vyote vya kuwa na mpenzi. So right, kama ningekuwa na date naye wala nisingeogopa kukwambia ukweli. Lakini mpaka nimefikia hatua ya kukwambia kwamba si date naye, namaanisha ninachokinena.
Vipi, mbona niangalie sana?
Nakushangaa tu jinsi ulivyo handsome. Kweli? Afu ujue mwanaume wangu ni mtanashati sana. Yaani kuna muda hadi napata wivu unavyoondoka.
Asante. Baadaye basi.
Mume wangu. Kuna kitu huwa natamani kukwambia, ila kila nikiwaza kukwambia naogopa.
Sasa kama unaogopa kuniambia mimi mwanaume wako, unataka kumwambia nani?
I'm sorry baby. Shida yangu nilikuwa naomba unisaidie mama yangu ili aweze kupona.
Anaumwa nini?
Mama yangu ana uvimbe. Anatakiwa kufanyiwa operation. Na hospitali ilikuwa inahitajika milioni 5. Lakini nilikuwa naomba unisaidie hata milioni 3 ili nikawalilie madaktari mama yangu aweze kusaidiwa.
No. Basi ngoja niende kazini basi niangalie kama nikifeli nitakupa milioni 4.
Asante sana mwanaume wangu. Wewe ni mwanaume sahihi sana kwangu. Mungu akubariki na akuweke kwa ajili yangu.
Nakupenda sana Benson.
Karibu. Nakupenda pia.
Habari ya asubuhi bosi.
Salama kwema?
Sio kwema bosi. Kuna tatizo hapo ofisini na ningeomba ufike mara moja.
Kuna shida gani?
Maboksi yote ya supplement siyaoni.
Nitakuona mtu mwenye nia nzuri kama utaniambia ukweli kuhusu kile ambacho ulitaka kuniambia muda ule.
Mimi nitakwambia ukweli, ila tu kama utakuwa uko tayari kunipokea kwenye maisha yako.
Nisipokupokea ina maana hutoniambia ukweli. Unanihitaji mimi kwa kuwa nina shida, si ndio?
Hapana Nice, mimi nakupenda kweli na nina nia nzuri na wewe. Nahitaji kutengeneza maisha na wewe.
Kuhusu hilo nadhani nahitaji muda nifikirie, maana sitaki kukurupuka. Lakini nahitaji kujua ukweli kuhusu kaka yako.
Oh. Sawa. Nitakwambia lakini sio kila kitu.
Sawa, niambie.
Baba yenu alikuwa na urafiki na kaka yangu, na kilichokutanisha ni kazi. Baba yenu alikuwa anafanya kazi ya ulinzi katika kampuni ya usafirishaji wa magari. Sasa katika harakati za utafutaji wa kazi, kaka yangu ndo alimkutanisha na yule boss wa ile kampuni. Baada ya pale, kaka yangu alipata nafasi ya kuwa mtendaji mkuu kwenye ile ofisi kutokana na CV zake.
Kumbe.
Baada ya miezi kadhaa kupita, baba yenu alifariki. Chanzo cha kifo chake kilikuwa Nice. Hebu naomba kwa leo tuishie hapa.
Hapana. Niambie, malizia tu hapo.
Ili jambo linahitaji usiri sana. Kwa leo naomba mimi tuishie tu hapo. Ila kama utakuwa tayari kunipokea kwenye maisha yako, nitakwambia kila kitu. Na hata kuhusu ile nyumba. Wakati unaendelea kunifikiria, mwambie kakako asiondoke kwanza. Nitakwambia sababu.
Funguo ile wapi?
Huwa naondoka nazo.
Sasa kama wewe unaondoka nazo, inawezekana vipi mtu aje abomoe pale? Na asiache hata alama yoyote ambayo inaonyesha kama mlango umebomolewa ule?
Yaani bosi, hivyo unavyoshangaa. Hata mimi nashangaa hivyo hivyo.
Usinitanie Veso. Hii ni kazi. Na tunatumia pesa nyingi kununua hizo bidhaa. Sasa mzigo unapotea alafu unavyonijibu kila siku nafikiri mimi nitakuelewa.
Bosi, najua huwezi kuniamini. Lakini mimi ninachokwambia hata mimi sijui huyu mtu ameingiaje na kuweza kubeba hizo boksi.
Mimi nitakulaumu wewe kwa sababu wewe ndio mtu pekee mwenye funguo za ofisi.
Bosi, kuna kitu nimekumbuka. Na nina uhakika kabisa huyu mtu atakuwa anahusika kwenye hili.
Nani?
Maria. Nakumbuka Maria alishawahi kuwa na funguo za hii ofisi.
Toa taarifa polisi, kesho niyakute maboksi.
Kweli huyu mwanaume atakuwa na hela baba. Yaani huwezi amini, nimemtingisha milioni 3 tu, yeye kasema atanipa milioni 4 kabisa. Kama atatoa hiyo milioni 4, labda hapo naweza nikakopa milioni 1 baba. Sasa baba, wewe ulitaka nikupe shilingi ngapi sasa? Bwana baba, labda nikutumie milioni 1.5. Bado hajanipa, akinipa nitakutumia. Sasa hivi yupo kazini. Haya, sawa. Ila mababa.
Ingia. Na maana kumbe ulikuwa unanifuata nyuma.
Yeah.
Ehe, una shida gani?
Umeanza kudate na dadangu?
Hapana. Kwani vipi?
Niambie tu ukweli, wala sitokusumbua.
Unajua nashindwa kukuelewa yani. Mimi siwezi kudate na dada yako na wala siwezi kudate na wewe.
Sijamaanisha mimi, nimesema dada yangu.
Ndio hivyo sasa, nimeshakwambia siwezi kudate naye. Labda nawe nikuulize swali. Kwa nini unakuwa na wivu sana unaponiona nipo karibu na dada yako?
Ni kwa sababu nakupenda.
You can love me, don't break me, just hold me right.
Kwani huoni?
Mapenzi sio vita, nataka amani. So baby,
Nenda nyumbani ukapumzike. Nahisi umeshaanza kurukwa na akili.
Sina muda mrefu tangu nimehitimu chuo, kwa hiyo akili zangu ziko sawa kabisa.
Kwa sasa sipo tayari kuingia kwenye mahusiano. Moyo wangu umejaa majeraha makubwa sana, na sidhani kama unaweza kutibu maradhi ya moyo wangu.
Tafadhali naomba utafute mtu mwingine, kwa sababu siwezi kuanzisha mahusiano mapya wakati mtu aliyeumiza moyo wangu bado sijamfuta kichwani.
Najua. Niruhusu mimi nikupe tiba ya asili ya moyo wako, na kuahidi hutojutia kuwa na mimi. Nakupenda kwa dhati.
Sitaki. Mungu wangu.
Sasa hivi ukiwa na line ya Halotel unaweza ukapata bando hadi GB 10 kwa shilingi 10,000 tu, lakini ukiwa na 13,000 unapata GB 15. Sogea kidogo. Kuna huyu jamaa anaitwa Chris Bando. Huyu ndiye anayeongoza kwa kutoa huduma za bando nchini Tanzania. Wacha nikupe namba zake ili uweze kumpigia akupe huduma za bando la kutosha. Namba zake ni 0615 75 43 03 na namba zingine hizo hapo. Hakikisha unapotuma pesa yako jina lisome Christopher Luwaga. Chris Bando, enjoy Kitonga.